Kipindi mambo ambavyo yanaenda kupita kwenye mitandao ya kijamii yakimhusu kwamba Rayvanny anavimba ama Rayvanny ni mtu ambaye tayari anajiona yeye ni pro na ni mkubwa kuliko mtu mwingine, lakini kwake imekuwa tofauti sana kwa sababu Rayvanny yuko Ufaransa, hapa nikizungumza Paris, alienda kule na akapanda stage moja na Maruma. Ni moja ya kitu kikubwa kwake na ni kitu ambacho kwanza kinamwekea title na legacy kubwa sana kwenye mziki wake ama career ya mziki wake. Sasa tegemea kukutana ama kutoka kwa ngoma mpya kutoka kwa msanii ama wasanii Rayvanny pamoja na msanii ADEKUNLEGOLD kutoka nchini Nigeria siku za hivi karibuni. Hii imekuja baada ya wasanii hao kuposti katika Insta story zao wakiwa studio, na hii kuhamasisha mashabiki zao kusubiri wimbo mpya unaokuja hivi soon. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana kwa Rayvanny kwa sababu tumeona sasa hivi mziki wa Rayvanny kama unafunguka hivi, like kwamba unaenda worldwide, kwa sababu yeye pia anajiita ni mtu ambaye anaenda sasa worldwide, kwamba hajataka tena mziki wake uishie tu Bongo, anataka uende viral kidogo. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kioike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.